Akademia ya michezo humu nchini KAS imezindua ujenzi wa akademia katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi katika shule ya upili ya St Patrick's Iten, afisa mkuu mtendaji wa KAS Daktari Doreen Odhiambo amesema kuwa mradi huu utakamilika ndani ya mwaka mmoja unusu na utagharimu kima cha shilingi milioni 55. Gavana wa Elgeyo Marakwet Wesley Rotich pamoja na mbunge wa Keiyo Kaskazini Adams Kipsanai wamesema kuwa akademia hiyo itasaidia pakubwa kukuza vipaji. KAS itajenga akademia katika kaunti zote 47 kabla ya mwisho wa mwaka wa 2027.
I hope you, those who have heard have heard. Eh? Those who have heard.
Na tuko na furaha kwamba Elgeyo Marakwet ni County of Champions ambayo wakimbiaji wengi ama sportsmen and women wanatoka wengi, na hatujakuwa na njia mwafaka. Watu wanasema bado hatujaweza kutafuta facilities ya kutosha, kwa sababu tuko na wakimbiaji wengi, sportsmen and women wengi, na hatujakuwa tumepata enough facilities, lakini tuko na uhakika kwamba sasa hii itakuwa facility mojawapo ambayo itatusaidia.
In every sports academy, we are supposed to have different sports. Kenya has been relying on few sports, that is athletics, volleyball, and maybe rugby. But now we want to ensure that at least every sports, when you go to any major international games, multi-sports events, we have Kenyans participating in more sports. That's why we are establishing these sports academies.